Nakushukuru sana Amani na timu yote ya sekretariat ya makao makuu ya chama. Na washukuru viongozi wetu wote wa nchi nzima, kanda mbalimbali kwa maandalizi makubwa yaliyofanyika katika kuadhimisha siku hii ya mashujaa ambayo tuliichagua na kamati kuu ya chama chetu na mkutano mkuu na vyombo vyote vya chama vikaridhia kwamba tuwe na siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu wa kupigania demokrasia ambao wametangulia mbele ya haki, ambao familia zao zisione kwamba tu ni watu ambao wamekufa halafu wamesahaulika. Na ilikuwa ni siku ambayo iadhimishwe kitaifa hapa Dar es Salaam kwenye ukumbi ambao tulikuwa tumeandaa pale Wakili House. Na hii ni kutokana na kwamba chama chetu kinashambuliwa kila kona. Ofisi zetu za chama hatuwezi kuzitumia, na tukajipa nafasi ya kutafuta venue nyingine, na tukafanya kwa kweli maandalizi makubwa sana. Watanzania wanapaswa kuelewa kwamba tulifanya maandalizi makubwa sana ya kuonesha mtu kwa mtu, tukio kwa tukio, kwa yale ambayo tumeweza kuya capture, kwa sababu haya matukio ni mengi sana. Nini ambacho kimetokea na status na familia zao na ushuhuda, na baadaye kwa kweli tutoe recognition maalum, tutoe utambuzi maalum wa watu hawa ambao wametangulia mbele ya haki katika kupambania nchi hii iwe sehemu salama ya kuishi. Na nasema hivi kwa sababu kuna mambo yamejitokeza ambayo ukifikiria katika hali ya kawaida, mtu anayeweza kuyafanya ni mtu ambaye amejiandaa kuishi hapa duniani milele. Duniani hapa tunapita, ndio maana ni muhimu sana kutendeana haki na kutendeana mema. Kwa wale tunaoamini, tunaosoma, Mfalme Suleiman anasema yote duniani hapa ni ubatili, it's just a vanity. Ni mambo ambayo ni ya kupita. Sasa kuna watu wanafanya maovu, kuna watu wanajilimbikizia mali za nchi hii, wengine wanateseka kana kwamba wao watakaa milele. Kuna watu wanawafanyia watu vitendo vibaya sana ambavyo binadamu hapaswi kumfanyia binadamu mwenzake. Tumesikia mashuhuda, tumemsikia Sativa. Sativa ni miongoni mwa very few lucky boys. Ni kijana mdogo kabisa, miaka 28. Miaka 28 ni kijana mdogo sana, ni umri ambao mtu yuko kwenye tender age. Amepitia mambo ambayo unayasikia machozi yanabubujika. Hiyo chuki, hiyo hasira, hayo maumivu, sijui ni kwa vipi kiongozi anakwenda analala nyumbani kwake na watoto wake, anakuwa na amani. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya chama kutoa pole kwa wote kabisa. Leo tulikuwa tu display majina ya watu wote. Wameumizwa watu wengi na kutekwa watu wengi na kuuawa watu wengi kuliko mimi nafahamu watu ambao wamechukuliwa, kwa mfano kwenye jimbo langu la Tarime pale, ambao nawafahamu Tarime na watu kama 300,000 na kitu, lakini nao wafahamu 18, yani ambaye namfahamu kwamba kwa jina huyu namfahamu, huyu namfahamu, 18, kuacha wengine ambao unaambiwa ambao huwafahamu kwamba huyu ni Chonchori, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, huyu ni Sinda, mgombea udiwani wa CCM, huyu ni Tol, alikuwa kiongozi wetu wa Chadema, huyu watu 18. Sasa leo ni siku ambayo tunawatambua wote, tunawarecognize wote, wote ambao wametangulia mbele ya haki, wakina Alphonse Mawazo, wakina Deus Soka, kijana mwingine mdogo, a good boy ambaye alikuwa na future kubwa mbele yake, wakina Kipanya. Kinachonishangaza mimi kwa hao watu, Niliwahi kumwambia mtu mmoja ambaye alikuwa ananitishia, nikamwambia mimi nina watoto kama wewe, nina familia inanitegemea. Kwa nini unafikiria kwamba ukiniumiza mimi nikaacha watoto wangu yatima ndio kitu cha kufanya watoto wako waishi vizuri? Yaani watoto wangu wakiteseka ndio watoto wako waishi vizuri. Yaani watoto wako waishi vizuri kwa expense ya maumivu ya watoto wangu au mama yangu au familia yangu. Hawa ni watu wa binafsi waoga. Exactly the same thing walichofanya makaburu walipowakamata wakina Mandela wakawaweka ndani, wakawakamata wakina Stephen Biko wakawaua. Kila mtu ambaye alikuwa anakuja na jambo la kuonekana kwamba anasaidia watu, wakaamini wakimuua ataondoka. Kwa hiyo ndugu zangu wote, familia ya Rwena, rafiki yangu Rwena, tulikuwa naye kwenye vijana. Rwena ni miongoni mwa watu walionipigia kura nilipokuja kuwa mwenyekiti wa vijana mwaka 2011. Godfrey Rwena, a good friend of mine, namfahamu kwa ukaribu, tumekuwa naye Chadema muda mrefu, nimeona kijana wake. Pole sana, pole sana ndugu yake Rwena, pole mke wa George kutoka Singida. Nataka niwaambie chama chetu hakijawasahau na hakitawasahau, hakitasahau hao watu na hakijawasahau. Tutawakumbuka kila siku ya tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, na tutakaposhika madaraka ya nchi hii au watu wengine wema watakaposhika madaraka ya nchi hii, watataka kujua ni nini hasa kilitokea. Na ninawatia moyo watu wengi waliotangulia mbele ya haki katika mauaji, wakina Martin Luther King, wakina Malcolm X, kipindi ambacho hakukuwa na teknolojia kubwa. Leo dunia inachunguza kutaka kujua nini kilitokea, na wanapata clue ya kujua nini kilitokea. Hawa watu wanaoua watu kipindi hiki sidhani kama wako smart kiasi cha kwamba wanaweza kuficha kila ushahidi. Hawa watakuwa rahisi mno kukamatwa. Hii ni zama ya teknolojia ambayo mtu unatembea na simu, simu inakuambia umetembea steps ngapi, umetokwa na jasho kiasi gani, umetembea kilomita ngapi. Simu ina uwezo wa kufanya hivyo. Zama hizi za artificial intelligence, hawa watu watajulikana tu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba ya chama ninawapa pole sana. Jambo la pili, kusudi la tukio hili kubwa la kihistoria kwa chama chetu ni tukio la kukumbuka mashujaa ambao wamelipa gharama kubwa ikiwemo uhai na wengine hatujui walipo, katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ya kidemokrasia na rasilimali za nchi hizi zinatumika kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo Watanzania mnaotuona, tulifanya maandalizi mazuri sana pale Wakili House. Tulikuwa na ukumbi mzuri ambao tungeweza kukaa kukumbuka hawa watu, lakini kama mnavyojua, hata wale waliokuwa na doubt kidogo, wale wenye sisi wengine tunaelewa, kitendo cha polisi kuzuia watu kuadhimisha haijawahi kutokea. Hata tawala zote za Wajerumani, tawala za Wazungu, za Waarabu zilizopita katika colonization ya Afrika na maeneo mengine, hawakuwahi kuzuia watu kufanya kumbukumbu ya watu wao. Unazuia hata watu kulilia watu wao. Kufanya kumbukumbu Kiafrika ni kufanya maombi kwa ajili ya waliotangulia mbele ya haki, ni kuwaombea wapumzike kwa amani, kwa sababu tunaamini wanatuona huko waliko, marafiki zao, jamaa zao tuliofanya nao kazi pamoja. Mimi nimefanya kazi na Godfrey Rwena, namfahamu Kwa jina, kwa sura na kwa kazi. Nimefanya kazi na watu wengi ambao wamepotea. Soka mdogo wangu namfahamu, tumefanya nao kazi. Leo unapozuiwa kwenda kuomboleza mzee Mohamed Ali Kibao, nimekuwa naye kwenye chama muda mrefu nikiwa mjumbe wa kamati kuu, akiwa kwenye secretariat ya chama. Wanapotuzuia kwenda kumkumbuka ni tukio baya sana, ni tukio la ukatili wa hali ya juu, ni tukio la kutufanya tuwe wanyonge, kutuambia kwamba hamna cha kufanya. Na Watanzania nyie ndio mnasababisha haya yanatokea. Hawa watu hawana nguvu yoyote ya kushinda Watanzania. Lazima tufike sehemu tukatae unyonge huu ambao wanatuletea. Kwa kusudi la tukio hili kwa chama chetu ni kuwakumbuka. Ni tukio la muhimu na ambalo tumedhamiria kila mwaka tutalifanya. Umuhimu wa tukio hili kidemokrasia, umuhimu wa demokrasia na haki ni kwamba tunapojenga demokrasia itatusaidia katika kugawanya mapato ya nchi hii, kuweka viongozi ambao wanawajibika kwetu, ambao watatumia mapato ya nchi hii kwa ajili yetu. Ni vyama ambavyo havijaweza hata kusimamisha wagombea hata robo ya nchi hii. Walikuwa wanajitapa, kuna watu hawana hata wagombea ubunge hata 30 hawana nchi nzima. Na hapo hujaangalia quality ya hao wagombea, unazungumza tu namba, hawana wagombea ambao wanafika hata 30. Haijawahi kutokea kwenye dunia hii. Deus Kibamba kama yupo atatusaidia kujua kwamba ni tume gani katika dunia hii imewahi kuwapa wagombea vitendea kazi kwa maana ya magari. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea duniani. Hata Marekani kwenye demokrasia kubwa, mimi sijawahi kusikia tume ya taifa ya Marekani imechukua magari inampa Trump au inampa Biden ili wakashindane au wa chama kingine. Hata Ujerumani, mimi nimekwenda kushiriki chaguzi, nimekwenda wakati Conservative wanashindana na Labour Party, tulikuwa tuna support Conservative. Watu wana raise fund wao wenyewe kwa wanachama wao, kwa supporters wao, wananunua magari, wananunua vitendea kazi. Kwa mara ya kwanza Tanzania tume imefinance watu magari. Hii itakuwa the most expensive campaign kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Sasa haya mambo yote tunapotaka demokrasia ni ili hizi fedha zisitumike kuharibika, zitumike kwenye kuleta maendeleo ya watu. Na sisi Chadema tutayapigania hayo. Tunajua kuna gharama za kulipa na tutaendelea kukumbuka na kuheshimu mashujaa wetu. Nataka nitumie nafasi hii kulaani matukio yaliyojitokeza leo, ambayo ndio niliyosema mwanzo napofungua kwamba leo viongozi wetu wamekamatwa wakiwa kanisani, kanisa la Katoliki Kirumba, walikoenda kupeleka nia zao za kuombea watu walioumia. Inakuwaje mwende kumkamata mama yake Alphonce Mawazo au ndugu za Alphonce Mawazo ambao wamekwenda leo kanisa Katoliki kuwaombea hawa watu wapumzike kwa amani na kutaka Mwenyezi Mungu afanye mambo yao haya walioyafanya wapate adhabu wanayostahili. Inakuwaje leo watu waliokuwa wamekusanyika kule Mbeya Ndanto, Mwanza wamekamatwa zaidi ya watu 27? Ni tukio la aibu la kushangaza. Chama chetu kinalaani, lakini hakitapiga magoti. Tukio lililojitokeza Ndanto kule Mbeya, watu wakiwa kanisani wamekwenda ku commemorate, kukumbuka watu walioumizwa, waliokufa, waliopoteza maisha yao, wanakamatwa. Tukio lililojitokeza ambapo katibu wa kanda ya Serengeti kukamatwa wakiwa makaburini wanaweka mashada ya maua, ni kukumbusha machungu ya watu ambao wamekufa katika mazingira haya. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, wana Chadema, tusikate tamaa. Hii ni a kick of a dying horse. Farasi anayekufa anarusha mateke kwa sababu ya hofu kubwa walionayo. Kwa hiyo tusiogope, tusikate tamaa. Nataka niwaombe sana na ninawashukuru sana kwa mara nyingine viongozi wetu, katibu mkuu na timu yako kwa maandalizi mazuri ambayo mlikuwa mmefanya pale Wakili House katika kukumbuka mashujaa wetu. Na nataka niseme kwamba tukio hili tutaliazimisha kila mwaka. Kwa leo tutatoa tuzo kwa baadhi ya watu ambao wametangulia mbele ya haki. Mwakani tutafanya hivyo na tuta expand, litakuwa tukio kubwa. Ndio maana leo nchi nzima bendera za chama chetu zimepepea nusu mlingoti, na tutarekodi haya matukio. Tunarekodi haya matukio, tunatengeneza documentary. Na nataka kutumia nafasi hii kuwashukuru sana BBC, na nitoe challenge kwa vyombo vingine vyote vya habari. Tuna TV hapa ndani Tanzania, mnafanya nini? Tuna redio humu ndani, tuna magazeti, mnafanya nini katika kuibua haya matukio? Mnaamini atatekwa Amani tu? Mnaamini atatekwa Heche na mtoto wake tu? Kama mnaamini hivyo, hamjui mnachofikiria. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kwa sasa sitamtaja jina, ni mtu wa CCM na yuko karibu na CCM. Tumekuwa tukikutana naye, akiongea na mimi ananiambia bana, watu wasinione bana, unajua ana hofu. Alikuwa anaamini kwamba yeye yuko salama sana. Kijana wake amechukuliwa jana pale Kibo, kijana ambaye nafikiri baba yake ni kada wa CCM na yeye ni kada wa CCM, haonekani alipo. Kuna bwana huyu aliyetekwa aliyekuwa mgombea udiwani wa CCM, aliamini kuwa kinga ni kuwa CCM, ametekwa. Kuna diwani wa CCM ambaye mimi ni binamu yangu, Siza Kiheta, amechukuliwa. Kuna mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM anaitwa Daniel Chonchorio, amechukuliwa. Hii ni miezi 4. Kuna Kangui alikuwa mwenyekiti wa halmashauri wa CCM, amechukuliwa. Kama alivyowahi kusema Martin Niemöller aliyekuwa mchungaji wakati wa Adolf Hitler, alisema walipokuja kwa ajili ya Wajewish, mimi nikasema mimi sio Mjewish. Walipokuja kwa ajili ya trade unionist, nikasema mimi sio mtu wa trade unionist, sio mtu wa trade union. Walipokuja kwa ajili ya wafanyabiashara, mimi nikasema mimi sio mfanyabiashara. Walipokuja kwa ajili yangu, nilipogeuka nyuma hakukuwa na mtu, kwa sababu wengine walipotekwa mimi nilinyamaza. Vyombo vya habari vya Tanzania leo, hata mitandao ya kijamii, YouTube channels ambazo sisi tumechangia content na kuzifanya ziwe zinaonekana, kwa sababu tunaachaje kusikiliza taarifa ya mtu anayetuambia mimi nilikuwa majini? Mamba ametoka kwenye maji, anatuambia nimetoka majini, kule majini nimemwacha samaki anaumwa. Sisi ambao tuko nchi kavu tunaachaje kumwamini huyo mamba ambaye ametoka ndani ya maji na anatuambia mle ndani ya maji samaki anaumwa, yuko mle anaumwa? Humphrey anatuambia tulikuwa CCM tumeunganisha mifumo ili tuibe uchaguzi. Tunaachaje kumwamini? Watanzania tusikubali. Ninawashukuru sana kwa mara nyingine, ninawapongeza sana, na nataka nimwambie Rais Samia, sisi sio watu wa kukata tamaa, na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama viko liable, kwa sababu nyie mna wajibu wa kutulinda. Mtu akivamiwa nyumbani kwake, kwa vyovyote vile mnawajibika, na sisi hatutakata tamaa, hatutarudi nyuma. Poleni sana mashujaa, hongera sana Watanzania, hongera sana wanachadema ambao mmeadhimisha siku hii ya leo. Haya mateso ni ya kitambo tu, tutavuka. Mungu atubariki sote, hakuna kukata tamaa. Aruta continue.